Kanuni ile ya nne ni baraka ya wazazi, kuunganika na baraka ya wazazi, connecting with parental blessing, kuunganika na baraka ya wazazi. Hii ni kanuni ya kiagano. Soma ile Mwanzo 49:1, kuunganika na baraka ya wazazi. Angalia hapa, wazazi waliotuzaa ama walezi wetu wamepewa baraka kwa ajili yetu. Angalia Isaka na watoto wake Yakobo na Esau. Baada ya Isaka kumbariki Yakobo, Esau anakuja anamwambia hujabaki na hata kitu kimoja. Kamwambia Bwana, nimembariki mtoto, nimeshapeana baraka. Bwana asifiwe sana. Yakobo alienda kwa Labani na fimbo, alienda na fimbo, alirudi na baraka za mifugo. Utajiri aliyoutengeneza kule haikukuwa kwa sababu ya mali ya Labani, hapana. Maana huyu alikuwa ni mwabuduaji wa sanamu. Ilikuwa ni baraka ya mzazi. Baraka ya mzazi ina nguvu ya kuzidisha maisha yako na vitu ulivyo navyo kwenye mikono. Sema amen. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya baraka ya mzazi ina nguvu ya kuzidisha. It has power to multiply. Haleluya. Tujifundishe kuwatamkia watoto wetu baraka. Walete, wapige magoti, watamkie baraka, waambie wewe utakuwa ni mkuu. Wewe utafanikiwa. Biblia inasema kwamba watoto wetu watakuwa wakuu kwenye nchi. Watamkie hizo baraka. Tambie wewe hautakuwa mtu mdogo, wewe utakuwa mtu mkuu. Pata ufunuo ndugu. Ni baraka ya wazazi imepita vitu vingine, imepita nguvu ya elimu. Mimi nimeona maprofesa wale ambao hawana chochote, profesa hana chochote, lakini unaona mtu hajasoma lakini alitamkiwa baraka, anakuja anakuwa bilionea hii Dar es Salaam. Anatembea kwa mibaraka ya mzazi, nguvu ya mibaraka ya baba na mama. Mimi baba yangu alipotaka kufa, maana alikuwa anaugua saratani, alitumana nikakuja tarehe 1 Disemba, kaongea, kaniambia piga magoti chini, akasema weka mikono, akasema utajiri kutafute. Mibaraka ya mzazi. Mimi natembea kwa nguvu ya mibaraka ya mzazi. Haleluya. Kuna watu hapa ambao hawajui kuunganika na baraka ya wazazi. Leo hii ni sikukuu, lakini wewe tangu Januari haujui wazazi vijijini wanakula namna gani, haujui wanavaa namna gani. Wazee wetu hata kaptula hizi za mtumba haujawanunulia. Bwana asifiwe. Wana matambara na huku wewe unabadilisha suti mjini. Wamama wana matambara, nguo za ndani, wasichana hamjui hata mama zetu wanavaa nguo za ndani lini, wapi? Hawana, wanavaa matambara. Wazee vijijini wanalala njaa, na nyinyi huko mnapiga sembe, siagi kwa mkate, juice kwenye fridge, alafu nataka Mungu akubariki. Mungu wa wapi? Bwana asifiwe sana. Baraka za mzazi ni kitu kikubwa sana ambacho unakihitaji wewe kama mtoto wa Mungu. Sema amen. Soma Exodus ile Kutoka 20:12.
Kutoka 20:12. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Angalia, waheshimu. Na moja ya matendo ya heshima ni kuwabariki wazazi. Haleluya. Naomba mkitoka hapo mtume mpesa. Chukua hata kama ni mkopo kwa mtu. Usiwache wazazi nyumbani wapige njaa, wakule njaa na wewe huko unasherehekea. Bajeti yako weka mzazi hapo. Bajeti yako ya mwezi weka mzazi hapo. Mimi hutuma mpesa na napiga simu. Wote wa kwangu na wa mama mke wangu. Kuna watu wanakatika Sababu uliwacha wazee, wazee wakilia, laana inakuja kwako. Yaani mzee anashangaa alizaa watoto wote wamepotelea mjini, hamna hata mtu anamjali. Sio mavazi, nyumba ambayo anakaa kwenye banda. Tengenezea mzee, tengenezea wazee maeneo mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta godoro nzuri la baba, la mama, la mlezi wako. Akilala na kukumbuka. Maneno mawili yatakujenga maisha yako yote. Neno moja kwa kinywa cha mzazi, baraka ya neno moja litakuinua. Haleluya. Angalia Rubeni. Yakobo anamwambia Rubeni, wewe ni mtu wa uweza, lakini hautanawiri. Ilichukua kuhani ambaye ni Musa kuondoa hiyo laana juu ya Rubeni. Bwana asifiwe. Maana anaambiwa wewe hautafanikiwa. Maneno ya mzazi ni maneno ya mwisho, huwezi kuvuka. Unajua walokole wana ujinga na upumbavu. Sema kwa sababu mimi nimeokoka, hiyo laana haiwezi kunipata. Nani alikwambia? Hata kama ni mlevi, wacha nikushangaze. Yeye anaweka laana juu yako uliyojazwa Roho Mtakatifu na inakamata. Haleluya. Huu ni ujinga wa kiroho wa kuonyesha kwamba haiwezekani. Kwa sababu umeokoka, unainua mabega kwa wazazi. Mzazi anaongea, unaongea, unajibishana na mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani linda mama, linda baba, linda mlezi wako. Wacha wawe kwenye sehemu ya bajeti yako.